Wakati huo, na bila shaka tunatumai kwamba wale waathiriwa watapata haki. Hebu tuangazie taarifa nyingine ambapo zaidi ya familia 20,000 kwenye eneo la Gatunguri, kaunti ya Murang'a zitafaidika na mpango wa maji safi baada ya mpango huo kukamilika tangu kuzinduliwa kwake miaka 3 iliyopita. Mpango huo ulidhaminiwa na serikali kuu kwa mara ya kwanza, utawezesha asilimia kubwa ya wakazi kupata maji safi majumbani mwao tangu kupatikana kwa uhuru, huku shughuli ya uunganishaji wa mifereji ikiwa bado inaendelea.
Mimi nasaliwa hapa Kiambugi na nimeolewa hapa. Hatujaona maji kutoka kusaliwa kwangu. Kwa leo tumeona maajabu.
Na kwa miaka mingi hatujaiona maji ya tap. Wa kina mama, mama wetu, dada zetu wanaenda kwa mto mbali sana kuchota maji ili tuweze kupata maji ya lishe. Na sasa hii maji itatusaidia sana kwa kilimo, itatusaidia kuinua maisha ya mwananchi wa kawaida.
Huu sio mradi peke yake, tuna mradi mwingine wa Mukuru wa Nyagathanga Irrigation Project ambao unaendelea, na ni matumaini yetu ya kwamba ni mradi mkubwa huu, ni wa zaidi ya shilingi milioni 500, na tuna matumaini ya kwamba ikifikia Disemba mwaka huu tutamaliza huo mradi ndio watu wa hapa Gaturi waweze kupata maji.
This Gaturi ward, there has been more than 5 launches of water. Every time there is an election cycle, politicians come with sweet words that they are going to give our people water. Lakini sasa hii ambayo tulifanya ya 2017 ndio mara ya mwisho watu kufanya kampeni Gaturi na maneno ya maji. Because now we have water. Sasa ile kazi imebaki ni sisi na PS na Mheshimiwa MCA Esther kuingiza maji katika tureji zote za Gaturi.
And through the county government, we will make sure that every home we have today has been covered and with water.
Mtazamaji, makavazi ya kitaifa yameanzisha mpango wa kutambua vivutio vya kitalii na turathi za kitaifa katika kaunti ya Lamu kwa madhumuni ya kuzuia uharibifu kutokanao na ujenzi wa bandari ya barabara na barabara kunradhi. Hii inajiri